بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na babu wujubi صوم رمضان، na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وعنه رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, inapoingia Ramadhan, maana unapoingia mwezi wa Ramadhani, basi inafunguliwa milango ya pepo ili watu wazidi kufanya kheri na wachangamke katika kufanya yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghulqat abwabu an-nar, na inafungwa milango ya moto, milango ya moto hufungwa. Wasuffidat ash-shayatin, na mashaitani wanafungwa minyororo, wale mashaitani hufungwa kwa minyororo. Wasuffidat ay ghullilat, hufungwa kwa silisili wale mashaitani. Katika faida za hadithi hii, fadlu shahri Ramadhan, fadla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadlu shahri Ramadhan, fadla ya mwezi wa Ramadhani. Kadhalika katika fawaid, taisiru asbab at-ta'ati wal ibada fi shahri Ramadhan, Allah kuwafanyia watu wepesi na usahali sababu za taa na ibada katika mwezi wa Ramadhani. Faida ya kwanza, fadlu shahr Ramadhan, fadla ya mwezi wa Ramadhani. Faida ya pili, fihi taysiru asbab at-ta'ati wal ibadati fi Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyia wepesi waja wake njia za taa na ibada kwa kuwafunga mashetani ili watu waweze kufanya ibada kwa uzuri. Fihi taysiru asbab at-ta'ati wal ibada fi Ramadhan. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, fihi anna ash-shayatina tumna'u min al-wusul ila bughyatiha biifsad al-muslimin. Fihi anna ash-shayatina tumna'u min al-wusul ila bughyatiha biifsad al-muslimin au fi ifsad al-muslimin. Tupata faida kuwa mashetani huzuiliwa katika mwezi wa Ramadhani ili wasipate kufikia malengo yao ya kuwapoteza na kuwaharibia Waislamu ibada zao. Hii anna shayatina Tumna'u min alwusuli ila bughyatiha fi ifsadi almuslimin. Kuna suala hapa ambalo jana tumelitaja tukasema kuwa faida leo tutaitaja ya maneno ya Imam Abu al-Abbas al-Qurtubi katika kitabu Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim. Al-Imam Abu al-Abbas al-Qurtubi rahimahullah ta'ala amezungumzia masala ambayo watu wengi sana wayaulizia katika mwezi wa Ramadhani. Wasema fa in qila, ikiwa itasemwa, mtu atasema fanara ash-shurura wal ma'asi taqa'u fi Ramadhan kathiran, fanara ash-shurura wal ma'asi taqa'u fi Ramadhan kathiran, sisi tuona kuwa shari na maasi yatokea katika mwezi wa Ramadhani sana. Kuna wengine katika mwezi wa Ramadhani wadhulumu, kuna wengine waiba, kuna wengine kufunga hawafungi, mambo mengi yatokea. Falau kanat ash-shayatin musaffada lima afwan falau kanat ash-shayatin musaffada lama waqa'a sharrun, lau kama mashaitani wamefungwa basi kusingekuwa na nini na shari. Watu wengine wasema, uliza swali hilo au wasema maneno kama hayo. Asema faljawabu min awjuh, jawabu juu ya suala kama hili ni kwa waji zifuatazo. Ataja waji hapa katika kujibu ili suala. Katika zile aujuh alizozitaja akasema ahadiha min awjuhin ahadiha annaha inma tughallu 'an as-sa'imina الصوم الذي حوفظ على شروطه وروعيت آدابه. Hawa mashaitani hufungwa masilisili kutokamana na wale waliofunga somo ambao ndani yake wamehifadhi masharti yake na wakachunga adabu zake. Wale ambao wamefunga somo ya uhakika, wale ndio mashaitani wamefungwa wasiwafikie. Amma ma lam yuhafidh au ma lam yuhafadh alayhi fala yughallu an fa'ilihi ash-shaytan, ama yule ambaye hakuichunga somo yake akaihifadhi somo yake, basi huyu yule shetani hafungwi kwa ajili yake, bali shetani wake anaye mwenyewe. Hii ni jawabu la kwanza, kwa wale mashetani wamefungiwa wale watu ambao wamefunga somo za kikweli. Ama wale ambao zile somo zao walizozifunga wamezifunga somo bila ya kuchunga zile somo zao na masharti yake, bimaana afunga lakini amuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi kama huyu somo yake hii ya bakbandika bakbandua hii ambayo haieleweki eleweki, huyu hafungiwi shetani wake. Athani, jawabu lingine, wajibu mwingine, anna law sallamna annaha suffidat an kulli sa'im, law kama tutasalimu amri kuwa hawa mashetani wamefungwa kutokamana kila anayefunga, lakin la yalzamu min tasfidi jami'i ash-shayatin an la yaqa sharrun, hailazimu kuwa mashetani wote wamefungwa basi kusitokee shari. Kwa nini? Asema lianna liwuqu'i ash-sharri asbaban ukhar ghair ash-shayatin, kwa sababu kutokea shari kuna sababu nyingine mbali na mashetani. Sababu za kutokea shari katika ulimwengu ni nyingi, si mashetani peke yake. Wahia an-nufusul khabitha, nafsi zikiwa khabithi ovu, wal aadat ar-rakika, na ada mbovu mbovu, washayatin al-insiya, na mashetani katika watu. Kuna watu ni watu lakini mashetani. Allah amesema shayatin al-ins wal jin. Kwa hivyo wako katika mashetani watu, wale mashetani wa kiwatu wamo tu mumu, ndio wanaofanya ile shari. Kwa hiyo kuna asbab nyingi ambazo zapelekea ile shari kutokea katika ulimwengu, si mashetani peke yake. Hata nafsi inayomwamrisha mtu maovu pia ni sababu ya nini? Ya shari. Wathalithu, wajhi watatu, An yakuna hadha al-ikhbar an ghalib ash-shayatin wal maradati minhum, asema iwe hii habari aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wengi katika mashetani wale magwiji wale wakubwa ndio wanaofungwa, sio wote. Wa amma man laysa min almaradati faqad la yusaffadu, ama wale ambao si katika magwiji, si katika wale mashetani wakubwa wakubwa, wale huenda wasifungwe. Wal maqsudu, kisha akasema makusudio hapa taqlilu shurur, kuwa mwezi wa Ramadhani ile shari hupungua sana, si kama miezi mingine, na hili jambo ambalo kila mmoja aliona. Wa hadha mawjudun fi shahr Ramadhan, na hili jambo lipo katika mwezi wa Ramadhani. لأن وقوع الشرور والفواحش فيه، لأن وقوع الشرور والفواحش فيه قليل بالنسبة إلى غيره من الشهور، sababu kutokea shari na uchafu katika mwezi wa Ramadhani ni kwa uchache sana ukipima na miezi mingine, na hili ni kweli, hakuna anaweza kulipinga. Wewe tazama, ukiingia mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya watu saa hii katika miezi mingine ukienda huko sasa hivi wavuta bangi, wengine wala marungi, sijui wala vituko gani. Ikiingia tu mwezi wa Ramadhani, wale wale watu waliokuwa waona hivyo waweza kushangaa kwenye safu ya mwanzo kwenye swala, na swali qiyamul layl, tarawih ile swali, utamwona mwezi mzima wa Ramadhani amerudi, na huenda baada ya Ramadhani asirudie tena kile kitu alikuwa akifanya kabla ya Ramadhani. Ile Ramadhani ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kumbadilisha. Wangapi wamebadilika kwenye mwezi wa Ramadhani? Wangapi? Twawajua watu wangapi ambao walikuwa katika hali mbaya, lakini ilipoingia mwezi wa Ramadhani wakashikana na ibada, ilivyotoka Ramadhani wakaendelea hivyo hivyo katika ibada zao. So Ramadhani ina kheri nyingi sana ukipima na miezi yoyote mingine, na shari nyingi sana yapungua. Sisi tumeishi Majengo pale, tulikuwa tukiwajua watu waizi wa kupiga watu makabari. Wacha hawa sasa mateja mateja tu, waizi gani hawa? Kuna waizi wachezaji mpira, afanya mazoezi kweli kweli, huyo akikuibia hata ukamtoa mbio umshiki, ana mbio kweli kweli. Wengi tu walikuwepo kule, yani watu wa shari. Wallahi kiingia mwezi wa Ramadhani utasema siye yule mtu, huyu ndio yule alikuwa yafanya watu hivi msikitini, yuko pale waswali, wabadilika kabisa, hata sura zake zabadilika, zang'ara kabisa. Na wengine ndio wakawacha kabisa, akajua ili jambo makosa, sababu ameishi katika mwezi, nafsi yake imepata utulivu wa hali ya juu sana na raha. Ile raha nafsia anayoipata yampelekee, kwa nini nirudi katika maisha yale? Kwa nini nisifanye mwaka mzima ukawa kama Ramadhani, nikaishi vizuri, nikaamilia na watu vizuri? Ukamwona mtu mbadilika, subhanallah. Yule yule aliyekuwa akishika watu makabari ankuwa muadhini msikitini, hatoki msikitini. Washangaa, subhanallah. Huo ni mwezi wa Ramadhan, ni neema na ni rehma Allah subhanahu wa ta'ala amewazawadia ummati Muhammad. Ni madrasa kamila ambayo mtu akiingia ndani yake biidhnillah, akiitumia vizuri, basi Ramadhani itatoka amebadilika. Ama yule ambaye katika mwezi wa Ramadhani ni yule yule, hana tofauti. Na ndio maana Ramadhani ikiingia, wanada munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Wewe unayetaka khairi songea mbele, ndio wakati wako, na anayetaka kufanya shari punguza shari yako. Kuna watu ile shari yake bado anayo vile vile. Sasa huyu yeye mwenyewe ni shetani, kisha kwamba mbona shetani wangu akufungwa? Wewe shetani wewe. Kwa sababu kwenye msimu wa kheri pia hubadiliki. Mtu walewa bwana kwenye mwezi wa Ramadhani, watu wamfunga, wewe walewa bwana, wenda kutafuta uraibu bwana, hufungi mwezi wa Ramadhani, huswali, watakalipi zaidi? Ama ndio hawa atakateremshiwe malaika amwambie nenda kaswali, atakafanywa hivyo? La, la, ni wewe mwenyewe uchague. Allah ashakuongoza kwenye njia ya kheri na njia ya shari, chagua. Kwa nini usichague njia ya kheri ukaifuata?
Kisha useme mimi shetani wangu wa kufungwa. Ni wewe shetani, usimsingizie shetani mwingine. Mwanzo aslan wewe ni shetani katika wale shayatin al-ins. Ikiwa Ramadhani yaingia hubadiliki, wallahi una matatizo makubwa sana, makubwa sana. Sasa utamlaumu nani? Na tushawaona wangapi wamebadilika maisha yao, alhamdulillah. Walipoingiliwa na mwezi wa Ramadhani walikuwa wakweli, wakarudi kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa thabati, wakabakia katika kheri, ndio wakaendelea nayo. Na mtu akahitimishiwa maisha yake katika kheri kubwa sana sababu Ramadhani. Turudi hapa hadithi inayofuata, qala wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fungeni kwa kuonekana kwake, yani mwezi, na kuleni kwa kuonekana kwake. Fungeni kwa kuonekana kwake mwezi wa kuingia mwezi wa Ramadhani, na kuleni kwa kuonekana kwake mwezi wa kuingia mwezi wa Shawwal, ndio siku ya Eid ile, kuleni. Kisha akasema fa in ghubbiya alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30, na ukizibwa juu yenu ule mwezi na mawingu au vumbi au chochote kile, basi kamilisheni Shaaban siku 30. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani kuingia ni njia mbili: ima watu wauone mwezi tarehe 29 Shaaban usiku wake wa kuamkia, ima tarehe 30 au tarehe 1 Ramadhani. Bimaana ushakamilisha siku 29 za Shaaban, watizama mwezi, ukionekana mwezi basi mwezi wa Ramadhani umeingia. Tusipouona mwezi, iko njia ya pili ya kuingia mwezi wa Ramadhani, nao ni kukamilisha Shaaban siku 30. Tukishamaliza kukamilisha Shaaban siku 30, basi hata kukawa na mawingu pia tusiuone ule mwezi. Sasa hivi hatuangalii tena mwezi, sababu tushamaliza siku 30, tufunga ile siku inayofuata, kwa sababu katika mwezi wa Kiislamu hakuna siku 31, mwisho ni 30. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari wa fi riwayati li-Muslim fa in ghumma alaykum fasumu 30 yawman. Katika riwaya ya Imam Muslim, ikiwa haukuonekana kwenu mwezi basi fungeni siku 30, kamilishe siku 30. Katika faida za hadithi hii, anna sawma Ramadhan yataallaqu bi ru'yati hilal Ramadhan au ikmali iddat Sha'ban 30 yawman. Anna sawma Ramadhan, kuwa mwezi wa Ramadhani, yataallaqu bi ru'yati hilal Ramadhan, umefungamana na kuuona mwezi muandamo wa Ramadhani, au ikmali iddata Sha'ban 30 yawman, au kukamilisha siku za mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Sha'ban 30. Moja katika mawili. Ikiwa tumeuona mwezi wa Ramadhani baada ya kutimiza siku 29 za Sha'ban, alhamdulillah. Hatukuona mwezi, tutakamilisha Sha'ban 30 kisha tufunge mwezi wa Ramadhani. Wa anna alfitra minhu yataallaqu bi ru'yati hilal Shawwal, na kuwa watu kula au kufungua kutokamana na mwezi wa Ramadhan kumefungamana na kuuona mwezi wa Shawwal, au ikmali iddati Ramadhan 30 yawman, au kutimiza mwezi wa Ramadhani siku 30, kama vile Shaaban kuingia. Imma siku 29 za Shaaban tumeona mwezi tutafunga, hatukuona mwezi tukamilisha. Kadhalika Ramadhan ikifika 29 tutazama, tumeuona mwezi tutakula Eid, hatukuona mwezi tutimiza Shaaban ngapi, tutimiza Ramadhani ngapi? 30. Kwa mfumo huu. Kwa hivyo Ramadhan kuingia kwake au kutoka kwake kuangaliwa nini? Mwezi Ikiwa mwezi kupatikana basi kinachoangaliwa ni kutimiza siku 30. Kule nyuma ni Shaaban, huku mbele ni Ramadhan. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Faida ya pili, annahyu an siyami yaumi shak, tukatazwa kufunga siku ya shaka. Siku ya shaka ni ipi? Ni ile siku ya 30 ya Shaaban ambayo usiku wake hatukuuona mwezi. Kwa hivyo usifunge siku ile, kwa sababu itakuwa ni yaum ashak, bimaana kumefunga mawingu, hatujui jana mwezi ulikuwa upo ama haupo. Kwa hivyo hatujui leo ni Ramadhani au si Ramadhani, inaitwa yaumu shak. Kwa hivyo ile haifai kuifunga maadamu hamkuona mwezi, usifunge. Na kuna istithna katika hadithi nyingine, illa rajulun kana yasumu sawman falyasum dhalika al-yawm, isipokuwa mtu ambaye ni ada yake ya kufunga. Kwa mfano afunga Jumatatu, Alhamisi, ikaangukia yaumu shak siku ya Jumatatu au Alhamisi, katika hali kama hii kwake huyu khas ataruhusiwa kufanya nini? Kufunga, kwa sababu yajulikana hakufunga kwa ajili ya ihtiyati ya Ramadhan, bali amefunga kwa sababu ni ada yake kufunga sunna. Kwa itajuzu kwake yeye kufunga. Ama mtu mwingine la. قال رحمه الله تعالى: باب الجود وفعل المعروف والإكثار من الخير في شهر رمضان والزيادة من ذلك في العشر الأواخر منه. Mlango huu wazungumzia kuwa mkarimu, kufanya mema na mazuri, kukithirisha kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani na kuzidisha zaidi katika siku 10 za mwisho. Bimaana Ramadhani kila siku zikisonga mbele zazidi kuwa na fadhila zaidi. Kila zile siku zikisonga mbele zazidi kuwa na fadhila zaidi. Lile 10 la mwisho la Ramadhan lina fadhila kubwa zaidi kuliko yale 10 yaliyopita kabla yake. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Ibn Abbas رضي الله عنهما aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu zaidi kuliko watu wote. Kana ajwada an-nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote siku zote. Hajaombwa chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam alichonacho akasema la, bali hata ile nguo aliyovaa akiombwa ikiwa na nyingine atakwenda nyumbani atabadilisha, aitoe ile nguo ampe yule aliyemwomba. Nani anaweza kufikia ukarimu? Na hakuna mtu afikia ukarimu. Subhanallah, nani anaweza kufikia? Yatosha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na yule bedui, na mimi wallahi kila nikikumbuka kisa nashangaa sana ukarimu na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bedui amshika koo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye i'tini i'tini min mali as-sadaqa fa innahu laysa min malika wala min mali abika, nipe, amrisha mimi nipewe katika hii sadaka, si mali yako wala babako. Hana adabu bedui, hatoka huko, hajui akhlaq ambazo watu waamilia nazo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotarajiwa hapa ni kwa ujamaa asipate kitu. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amara lahu bil ata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, kisha akasema mpeni huyu bwana yuataka, mpeni. Na ameshikwa hivi. Sasa wewe usije leo ukataka watu wawe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamshika mtu kwa utanipa unipi, utakula kofi. Litakutia kisunzi. Ya nini balaa na watu? Hata ukajisikitisha vipi mwanzo upewi, wacha kuwa waenda na nguvu, jisikitishe pale. Kuna siku nimecheka sana, jamaa hapa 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 msikitini nje kuja, bwana saidia, mwomba bwana mmoja bwana, mimi nimekaa kando namsikia ile bwana ajifanya msikii, ambia bwana ninapata accident hapa, kwani polisi hapa, kwani polisi hapa, yani nenda karipoti polisi, lakini naumwa naenda hospitali. Yani hapo hapo ajibu tu. Watu siku hizi wamebadilika, subhanallah. Na sababu inayopelekea hili jambo ni kuwa pia wamekithiri watu ambao Si wa kweli. Ndio imepelekea watu kuwa namna hii. Wamekithiri wengine ambao si wa kweli. Hapa ndo kwenye matatizo. Wallahu almusta'an. Almuhim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu zaidi kuliko watu wote. Kiufupi, katika kila tabia njema unayojua wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa ameshika bendera. Hakuna mfano wake. Yeye ndiye aliyezipamba tabia njema, sio tabia njema kumpamba yeye alayhi salatu wassalam. Zile tabia njema aliyezipamba ni yeye, mpaka Mola wake subhanahu wa ta'ala akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna mfano wake katika tabia alayhi salatu wassalam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan wakati anapokutana na Jibril. Sababu kukutana na Jibril alikuwa na raha alayhi salatu wassalam. Akutana na Jibril kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, kila usiku. Kwa hivyo alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Wakana Jibrilu yalqahu fi kulli laylatin min Ramadhan fayudarisuhu alquran. Na Jibril alikuwa akutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa Ramadhan na kumsomesha Quran. Yamsikiliza Quran Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma na Jibril amsikiliza alayhi salatu wassalam. Mwalimu wake pale wasoma, Jibril amsikiliza. Na hapa tupata faida kuwa alihifadhi Quran huwezi kufanya murajaa peke yako mpaka uwe na mtu ambaye akusikiliza. Ila utuambie wewe unahifadhi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muongo sasa utakuwa muongo. Yule aliyeteremshiwa Quran alikuwa yuwasikilizwa, asikilizwa na Jibril. Sasa mimi nafanya peke yangu mimi. Kuna mmoja mwanafunzi kitambo niliwahi kumsomesha tahfidhi, kahifadhi akafika kama juzuu 5 6 hivi. Hifadhi yake ilikuwa mhazhaz hivi. Mara akapotea, bwana yuko wapi? Baada ya kama miezi 6 7 kaamba, huyu bwana huwa maskani yake ni msikiti fulani, huwa yuwakaa kuanzia asubuhi pale msikitini kuhifadhi Quran. Na hivi tunavyokuambia kwenye hii miezi 6 7 shamaliza Quran yote. Wapi? Sema alikuwa yuwakaa peke yake mwenyewe msikitini hifadhi. Nikamwambia hamleteni, ni mtahini. Kamtafuta nikampata. Vipi? Ameshamaliza. Kaambia kuna msikiti fulani, ilikuwa Ramadhani karibu, msikiti fulani wataka imamu, mashallah wewe ushamaliza? Wewe utaswalisha pale. Jamaa sawa. Kenda usiku wa kwanza bwana, wacha avuruge. Vuruga vuruga kweli, vuruga kweli kweli. Na nusu juzuu, wasome juzuu nzima. Wala wasome juzuu na robo, wala na nusu. Wasoma nusu juzuu tu. Yani bimaana yeye wasoma robo na mwenzake robo. Kenda siku ya kwanza, siku ya pili nasikia akakosea akakosea mpaka yule imamu ile raka mbili zilizomaliza akaambia kaa kando nitazimalizia mimi. Kazimaliza, acha kulala bwana. Akimaliza kesho yake atakana aswalishe, sio? Mbona alikimbia akajificha ajulikane yuko wapi? Sasa nikamuita, nikamwambia mimi nilikuwa ninafanya kusudi. Nilikuwa najua wewe huwezi kutoboa. Hakuna mtu yuhifadhi Qur'ani peke yake. Hakuna hiyo. Lazima uwe na mtu wa kusikiliza, hata kama si mwalimu wako. Lakini kule kusikilizwa lazima. Kwa sababu katika kusikilizwa pale ndio hudhihiri kama kuna makosa, kama hifadhi yako ni dhaifu, ndio hudhihiri hapo. Na wewe una mfano bora kabisa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisikilizwa na Jibril alayhi salam, mwalimu wake Jibril amsikiliza. Asa wewe tuambie wewe wakaa nyumbani tu walala hivi ndio wafanya muraja, kadhab. Na utakuja kuleta tamat ukiingia msikitini, imamu basi uletwe imamu aswalisha. Utajua kama kuna umuhimu wa kusikilizwa. Kisha akasema Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam pindi alipokuwa akikutana na Jibril alayhi salam alikuwa mkarimu zaidi katika mambo ya kheri na kutoa kuliko upepo uliotumwa, yani upepo uliotumwa na mvua na kheri. Mtume sallam alikuwa mkarimu zaidi alayhi salatu wassalam. Na alhamdulillah hili jambo utaliona kwa wengi katika Waislamu, alhamdulillah, kumwiga Mtume sallam katika kuwa wakarimu katika mwezi wa Ramadhani. Utaona katika mwezi wa Ramadhani watu wasaidiana katika kupeana vyakula, usaidiana katika mambo mengi sana, mambo mengi ya kheri yafanyika. Mpaka kuna jamaa wengine wakwambia basi mwezi huu wawahi bwana, usipowahi sasa huwawahi tena, kisha Ramadhani jamaa hatoi tena. Kwa hivyo yafuata basi ule msikiti pale wataka carpet, carpet hilo na ile somo yenyewe basi pia yamsaidia kumlainisha moyo mtu. Wahitajika nini bwana? Kuhitajika mafeni msikitini, haina neno bwana, nendeni mkachukua, alafu taniambia ngapi. Mashaallah, nenda baada ya Ramadhani utaambua ufanye mchango msikitini. Wako watu wako namna hiyo, lakini ni kheri, ni kheri kuwa mtu wa kheri katika mwezi wa Ramadhani ndio inavyotakana. Ingawa basi na miezi mingine usikazie sana, saidia pia, angalia mambo ya kusaidia umma wa Kiislamu, saidia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichangamka zaidi katika kutoa na ukarimu katika mwezi wa Ramadhani. Fawaid za hadithi hii tumalizia. Awalan, bayanu 'idhami judihi sallallahu alayhi wasallam fi kulli waqtin wa fi Ramadhan khassa. Bayanu 'idhami judihi sallallahu alayhi wasallam, tubainishiwa ukubwa wa ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi kulli waqtin, katika kila wakati, wa fi Ramadhan khassa, na katika mwezi wa Ramadhani khassa alikuwa mkarimu zaidi ya vile alivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu siku zote, mkarimu zaidi ikiingia mwezi wa Ramadhani. Faida ya pili, ahamiyatu Ramadhan wal Quran fi hayati ahli al-iman, umuhimu wa mwezi wa Ramadhani na umuhimu wa Quran katika maisha ya waumini. Ahamiyatu Ramadhan wal Quran fi hayati ahli al-iman, umuhimu wa mwezi wa Ramadhani, umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya waumini. Fihi istihbabu al-ikthar min qira'ati al-Quran fi Ramadhan. Fihi istihbabu al-ikthar min qira'ati al-Quran fi Ramadhan. Faida nyingine hii tupata faida kuwa yapendekezwa kukithirisha kuisoma Quran katika mwezi wa Ramadhan, na si mchana peke yake bali na usiku, bali usiku ni bora zaidi kuliko mchana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikilizwa Quran na Jibril alayhi salam wakati wa usiku, fi kulli leila, wakati usiku. Kwa hivyo ukiwa wasoma Qur'ani mchana pia weka nasibu ya nini? Ya usiku. Usiwache kusoma mchana, soma na usiku pia weke wakati wa kuisoma Qur'an. Fihi istihbabu al-ikthari min qira'ati al-Qur'an fi Ramadan. Fihi anna al-Qur'ana afdalu min sa'iri al-adhkar. Pia tupata faida kuwa Qur'an ni bora zaidi kuliko adhkar zote zingine zilizobaki. Kusoma Qur'an ni bora zaidi, sababu ni maneno ya Allah, kuliko adhkari yoyote nyingine. Idh law kana dhikru afdal au musawiyan laha lafa'alahu, law kama kungelikuwa dhikr nyingine bora zaidi kuliko Qur'an, basi Jibril angefanya hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila amechagua Qur'an sababu ndio bora. Idh law kana dhikru afdala au musawiyan laha lafa'alahu. Faida nyingine, Inayopatikana katika hadithi hii, mudarasatul Quran tajlibu akhlaqa ahlihi, maana kule kuidurusu Quran na kuisoma Quran hukuvutia wewe katika kuwa na tabia za watu wa Quran. Mudarasatul Quran tajlibu akhlaqa ahli wa minha aljud wal ihsan, na katika tabia za watu wa Quran ni kuwa wakarimu na kufanya wema. Lakini yashangaza sana, waweza kumuona mtu yasoma Quran, amehifadhi Quran, ukiangalia tabia zake ajabu sana. Subhanallah, Quran iko wapi na tabia ziko wapi? Mtu achunge sana. Yawezekana ile Quran waisoma, badala ya wewe kupata rehma za Allah ukaingia kwenye laana, wal iyadhu billah, zile aya zikawa za kulaani wewe, kwa sababu kila unachokisoma wewe wafanye kinyume chake, hakuna faida. Sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'an imeteremshwa kwa ajili ya kutendewa kazi. Wewe uisome, uielewe, uifanyie kazi. Kwa kila unachokisoma katika Qur'an ujaribu kukitabikisha katika maisha yako. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhu alquran. Kwa na wewe jaribu kwa kadri vile unavyoweza. Hatukwambii kuwa wewe khuluquka alquran waweza kufika kuwa akhlaq zako ni Qur'an. Hii sifa ni ya mtu mmoja tu, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyekamilika katika tabia zote njema zilizotajwa katika Qur'an na kujiepusha na makatazo yote yaliyokatazwa katika Qur'an. Ama mimi na wewe tuteleza. Kwa usije ukaulizwa kuhusu mtu, mashaallah, mtu fulani vipi tabia zake? Khuluquhu alquran, kadhab. Wacha kufanya ghuluu bwana, haiwezekani. Wewe unsikia sahaba gani ansifiwa kana khuluqul Quran? Sahaba, wacha tabi'in, sahabi. Hii sifa ni ya mtu mmoja pekee yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye ndiyo khuluqul Quran. Lakini sisi tujaribu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile Allah atatuwezesha. Lakini ukaanza kumsifu mtu asema fulani mashaallah Qur'anun yamshi ala al-ardi, fulan mashaallah ni kama Qur'ani yatembea katika ardhi. La, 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 hii ni ghulu, kupita mipaka. Aliye na sifa ya kuwa khuluq yake ni Qur'an mwanzo mpaka mwisho ni mtu mmoja peke yake, hakuna mtu anayeweza kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni kujaribu kumwiga. Wallahi lau kama watu wangelikuwa na akhlaq za watu wa Qur'an, hizi marakiz za tahfidh zisingepata tabu katika kuwalea watu kwenye akhlaq. Leo wewe katika marakiz za tahfidh al-Qur'an waweza kusikia vituko kashika kichwa. Da. Ushafanya kesi gani bwana? Sikia. Fanya sio kitu gani? Si wewe soma Qur'an gani wewe? Umekwenda kusoma Qur'an pale, mbona tabia zako ziko hivi? Qur'an haiwezekani wewe soma Qur'an na kuifuata tabia zako watu wakalalamika nazo. Lakini hii yote ni kwa sababu watu wasoma kitu hawakifuati, ndio matatizo. Soma tu wewe lakini ufuati. Allahu almusta'an. Kumalizia, ziyadatul judi wal khairi inda mulaqati as-salihin, kuzidisha ukarimu na khairi unapokutana na watu wema. Ziyadatul judi wal khairi inda mulaqati as-salihin, unapokutana na watu wema zidi kufanya mambo ya nini? Mambo ya khairi, kwa sababu kuwa na watu wema ya kuchangamsha wewe ili uweze kuifanya khairi. Ningemalizia na hiyo hadithi inayofuata, lakini naona muda umesonga. Inshallah hadithi iliyobakia ya Aisha radhiallahu anha chini ya huu mlango tutaimalizia katika kikao kitakachokuja, na tutasonga hivyo na hadithi zilizobakia inshallah. Malengo Allah akitujalia inshallah, Jumada athania inshallah ikiingia isiishe sisi tusha biidhnillah, isiishe tuwe tushamaliza huu mlango wa siyam, kisha turudi katika darasa ile mpangilio kama kawaida. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.